Bismillahi rahmani rahim. Kutokana na swali ambalo tunaulizwa na waja wa Allah, wanauliza hivi: hivi ni kwa nini ulimwengu mzima watu wote wanakwenda kukutania huko Maka? Kwa nini Waislamu wote wanakwenda kukutania mlima Arafa, wasikutanie basi katika sehemu nyingine? Wanakuwa na siku maalumu ya kwenda kukutania hapo. Yametoka wapi mambo hayo? Yameanzia wapi? Nani alianzisha mambo hayo? Majibu yanakuja kwamba kama mnavyojua, kama tunavyofahamu sisi wote, asili yetu ni Adamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Enyi waja wa Allah, enyi watu, kwa hakika no, no. Wait. Kwa hakika nyinyi wote mmetokana na mwanamume mmoja Adamu na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nyote ni sawa sawa mbele ya Allah, walakin inna akramakum indallahi atqakum. Nyinyi wote asili yenu ni Adam na Hawa, na mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Basi hakuna mwingine, hakuna cha mzungu, hakuna cha Mwafrika, hakuna cha Mwarabu wala cha zeruzeru. Mbele ya Allah nyinyi wote ni huyu, ni mmoja, tajiri, maskini, wote Mungu anawachukulia kwa pamoja. Ukitenda wema basi Mungu anakuhesabilia sawa, ukiwa maskini wala tajiri, lakini Mungu atakuhesabilia wema wako sawa sawa na yule ambaye ni masikini au ni tajiri, wema unakuja sawa sawa. Sasa sababu ya watu kwenda kukutania Maka sio kila siku eti wakutanie katika Arafa. Kuna sababu maalumu iliyosababisha hiyo, ndiyo maana tangu huko awalu, ndiyo maana mpaka kizazi baada ya kizazi wanafanya hivyo. Na hatujaanza tu sisi, ni amri kutoka kwa Allah, na mtume alivyokuja hajajielekeza wala hajajiambia peke yake wala hakutuambia eti alala anajifikiria tu acha nifanye hivi. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu Nabii Muhammadin hakuwa anazungumza maneno kwa nafsi yake, kutokana na nafsi yake. La, Allah anasema ya kwamba tunavyomfunulia ndivyo na yeye anakuja kukufundisheni. Sasa chanzo cha watu kukutania mlima wa Arafa ulianzia wapi? Kumbukeni ya kwamba kipindi Mungu anawaambia malaika sujuduli Adamu, msujudieni Adamu, fasajadu, malaika wote wakasujudu na shangwe na furaha, wakifuatisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inasema illa Ibilisi, Ibilisi sheitani lanatullahi alaihi alikataa kusujudu amri ambayo Mungu aliishusha, anakataa kampinga Mungu. Kwa nini? Alijiona yuko mbora, lakini Mungu alisema inna akramakum indallahi, kwa hakika nyinyi wote mbora wenu mbele yangu ni mcha Mungu. Ibilisi akajiona ni mbora kuliko Adamu, akakataa kusujudu, kitu ambacho Mungu hakukipenda, kitu ambacho kilimfanya Mungu aghadhibike. Akamwambia, kwa nini haujasujudu? Na mimi nimekuambia watu, amewambia wote waliopo hapa na malaika wasujudu. Akajiona yeye ni mbora, akasema siwezi nikamsujudia huyo, ulimuumba niko namuona, siwezi, mimi ni mbora kuliko yeye. Allah akamwambia, tangu leo umekuwa maluni, umetoka katika rehma zangu, ondoka, toka katika waja wangu wema. Mungu akamfukuza. Ibilisi alivyokuwa mbaya na kujiona kwamba yeye ni mbabe, akapinga na Mungu. Ibilisi akamwambia Mungu, si unanilani, si unanifukuza kwa sababu ya huyu Adamu, utaona hayatoishia. Unasikia, anapinga na Mungu Ibilisi, nitaenda mbele yake, nyuma yake, juu yake, chini yake, si yeye peke yake, na wale watakaotoka katika mgongo wake, yaani kizazi chake, nitapumzika, nimewapoteza wote kwa jumla. Mungu akaghadhibika tena akasema hivi, fumilillahi bwana, yeyote atakayekufuata, la amla anna jahannama min laman tabi'aka minhum, katika kizazi cha Adamu na Adamu na familia yake nzima, laman tabi'aka minhum, yeyote Thubutu kuacha amri yangu na kukufata wewe, la amla anna jahannama minkum ajmain. Mungu hataki kelele, Mungu hataki kuleta eti wewe unajiona mbora. Akamwambia yeyote atakayekufata ni wewe, ni yeye, ni nani, wote nitakuswekeni katika moto wa jahannamu. Tumuombe Allah tukinge na huyo moto. Waja wa Allah, ni kwamba Ibilisi akafikiri ni mtani mtani tu huyo. Hapo baada ya Mungu kusema hivyo, Adamu amekuwa hivyo, Mungu amesha, tunaenda haraka haraka, kisa ni kirefu, vitu vimepita miaka na miaka, lakini tunakwenda haraka. Ni kwamba Adam na Hawa wanaishi kama vile mke na mume. Tukumbuke Ibilisi ameshamwahidi Allah ya kwamba atampoteza Adam na kizazi chake. Kama dasturi ya mwanamume, ametoka anaenda katika mazingira yake, katika mihangaiko. Ibilisi lanatullahi alaihi akaja kwa Hawa, akaja kwa Eva na kumwambia, akajiulizisha kaswali kakizushi, akamwambia sasa ndugu, mme wako yuko wapi? Kuja kusikia mme wangu, tunajua na mume tena amekwenda kuhangaika hivyo tu, kama ilivyo desturi hivi, anaweza katokea mbea wote akaja kujiulizisha tu, kumbe anataka kuchonganisha ndoa ya hawa watu. Akamwambia hivi, anakwambia anaenda wapi? Eti kazi. We acha, mbona zuba sana, acha uzembe bana. Mme wako hawagi ameenda kukazi tu, anapitiaga kwa Khadija, sijui anapitiaga kwa Furaha, sijui anapitiaga kwa wewe, acha hayo mambo. Ule ishaonekana kwamba ndio bi mzuri kuliko wewe. Bi mzuri, mwanamke alivyosikia hivyo, kuna nini? Hivi unaweza kuniambia hapo eti hiyo mimi najua kwa anakuaga yupo, ndio maana kwa mapenzi niko nayo kwako nimeona bwana usipoteze, acha niokoe ndoa yako bwana, wanataka kuibia mume. Mwanamke ambaye ni Hawa, ni Eve, yeye hakujifikiri wala hakukumbuka kwamba Mungu hajaumba wengine watu. Watu waliokuwepo ilikuwa ni Adamu pamoja na Hawa na huyo Ibilisi ambaye alikuwepo naye, wote tayari Mungu kwanza Ibilisi alikuwa ashafukuzwa, yeye kule ni kwenda kupitaga tu, unaona, lakini ashafukuzwa katika rehema za Allah, hayuko tena katika rehema za Allah. Akamwambia hivi, njoo nikuonyeshe. Sasa Ibilisi akamchukua Hawa akaenda naye mpaka katika pisini, unaona, akaenda naye mpaka katika pisini, au wengine unaweza ukaita na nini kwa kisasa unaweza ukaita kama vile ni hii sehemu wanaogea, unaona, pisine, au unaweza ukaita kama vile ni mare, kwa sababu pisine ni hizi za kisasa kwa sasa, swimming pool kwa moja, wengine wanaita pisine au tukaita ni mare, Etandi do ambayo imeikaa sehemu ya kuogea. Hasa akasahau huyu Ibilisi, akamshika Hawa, vivuli vyao wakiangalia katika maji wakaona watu wengine wawili kule ambao ni vivuli. Hawa hakukumbuka kwamba ni watu wawili wameshikana, ukiangalia maji utaona vivuli. Akaona Ibilisi akamwambia, unaona? Sunamuona? Unamwona kisiko pamoja na wengine mwanamke, uone kama ule ni mzuri kuliko. Ndio maana hawajana kujali, hata akija anajifanya amechoka, hata akija sijui sintokula, hata akila ni kama vile ameonja, anakuwa ameshakula kule, wanampa manjumati yote. Usikubali, mimi nataka nikuokolee ndoa yako. Sasa mwanamke ambaye ni Hawa, ya Rabbi, yeye bila kuwaza akapita naanza kutitibe, akapita naanza kutetemeka, ya Allah, wameniibia mme wangu, ya Allah, mme wangu anakwenda. Akasahau tuko wawili tu, maskini wana wa Adamu ni Adamu na Hawa. Akaleta fikra ambayo inamjia ili waachane, nitafanya nini? Shaitani aliposikia akasema fursa ndo hii hii, we Hawa usizubae, ili waachane nitakupa maarifa. Akamwambia nipe maarifa sasa hivi, nataka waachane leo leo, mme abaki kuwa wa kwangu. Ibilisi akasema hapa sasa ndio nimepatia. Akamwambia unajua nini? Unajua kama hivi Mungu anawapendeleaga wanamume sana, na hizi kauli kuna wanawake wanazisema eti Mungu anawapendeleaga wanamume. Hajawapendelea, aliwapangia yote. Eti unajua kwa nini? Mungu aliona hivi, akikwambia eti huo unakula katika hili tunda utapita unajua siri za mme wako zote na kwa anakuaga kote na vinafanya utafuna vijua. Lakini Mungu akamruhusu Adamu na ule mwanamke wanakuaga ndio wao wanakula tu, wanajua vya kwako, lakini usijui vya kwao, ili ujue siri zao na ili wapite wanaachana, Adamu abaki kuwa wa kwako peke yako. We kula kwa hili tunda tu basi, kila kitu kinaharibika na ndio itavunjika, watachukiana, atapita na hamia kwako. Mwanamke maskini hakuwaza, sheitani anamdanganya, hakuwaza, akasema ni hivyo, akachuma maskini akala. Alivyomaliza kula katika lile tunda ambalo Mungu aliwaambia wala taqraba hadhihi shajara, Unaona, msithubutu kusogelea kugusa katika tunda hili. Yeye hakugusa tu, alikula kabisa. Mungu anasema mtakuwa katika waliojidhulumu. Alipomaliza kula huyu Hawa, basi hapo hapo akawa amepata hali ya kike, ikapita inapatikana. Akaweka akama hivi, mme wako usikubali eti hatukula, lazimisha mpaka asipokula ujue ndo pale kula ameshashiba kule. Hajakawia, mwanamume anarudi nyumbani anakutana mke eho kabaye, akapita anampatia tunda ule, mme wangu chukua, akamwambia umegusa tunda ambalo Mungu alitukataza, we umefanya kitu kibaya, Mungu atatukataza, utakula. Sitokula, Mungu utakula. Ndio maana anaambia gani kwa unakuja kushatoka kwa furaha. Sawa sawa, nimeyaona. Mimi siwaji kwa mtu, mimi ni katika kama hawaji eko kula tuone, nione sasa. Adamu kwa kutaka kumridhisha mke wake, yeye Adamu akachukua tunda ili ale, amwonyeshe kwamba hawaji kwa mtu, anampenda mke wake maskini, anataka kumridhisha, anataka kumfurahisha, akachukua tunda ili ale, wasifikiri kwamba anakuaga kwa furaha masikini huyo. Adamu anakula tunda hapo, Jibraili akanyosha mabawa 600 yote kwa haraka. Ghadhabu ya Mungu, Mungu amekasirika, akambusa mbio Jibraili, akafika akamnyonga hapa, akamkamata kwenye kameza ugali. Adamu alipokula tunda anasikia ni litamu, anapiganisha kulimeza. Jibril amemchukua amemshika katika kameza ugali, amtapikishe. Wanapambana wanapambana, sababu ni malaika kapewa nguvu na Mungu, akamshinda. Lakini ile tunda katika kubana hapa lilikuwa inachukua kama vile nanatanata hapa. Ndio maana utakutana baadhi ya wanamume wako na kitu kamevimba hapa, wamoja wanakaita kameza ugali, wengine sijui kanini, lakini Wafaransa huwa wanasema ni pot à dents, pot à dents. Watu wa Kifaransa hapo wanakajua wenyewe, ni kutokana na jinsi alikuwa akikamatwa hapa na Jibrail, akamshinda akalitema. Kuna riwaya inasema angelimeza hata wanamume wangelikuwa wakiingia katika siku zao. Baada ya kula lile tunda hapo, Adam na Hawa wakapita wanajiona kwamba wamekuwa uchi. Sheitani anaenda pembeni, anaanza kuchekelea. Mungu anasemaje katika Qur'ani? Kamathali shaitani idh qala al-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Sikiliza sheitani alivyokuwa mbaya. Mfano wa sheitani anakudanganya, anakwambia kufuru, falamma kafara, binadamu na kufuru. Sheitani anakwambia la, uko na dhambi kweli, hivi umefanya dhambi yote hiyo. Akamwambia mmekula lile tunda ambalo Mungu aliwakataza. Hapana, mimi sikufanyaga dhambi kama hiyo, afadhali hata mimi bahati takutaniaga motoni. Akawakimbia, ashawatumikisha makosa. Na aya Mungu ameshatuwekea katika Suratul Hashr mkurasa wa pili mwisho. Sasa hapo Adam na Hawa baada ya kula lile tunda wakajiona wanakuwa uchi. Hapo awalu walikuwa wakiishi hawajui kama wako uchi, wala hawauoni ule uchi. Hakuna kuchunguliana, hakuna kuangaliana ete huyu yuko sijui yuko na kimgongo, mwingine yuko na ekrampla. Palikuwa hakuna, walikuwa wako vizuri, Mungu aliwaumba vizuri. Lakini baada ya kula lile tunda wakajiona wanakuwa uchi. Sasa masikini Ibilisi anawacheka, nimeshawapoteza, mtajijua, sintoenda motoni peke yangu. Aliahidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wakakimbia katika msitu, wanaanza kujitengenezea majani, wanaanza kujiwekaweka majani ya miti na vitu gani. Mungu akaghadhibika, akamwita Adamu, ewe Adamu, nini mnafanya? Mungu, tumekuwa uchi sasa. Akamwambia, nani aliwaambia kama mko uchi? Hivyo simefanya kile kitendo nilichowakataza, hivyo simekula katika tunda ambalo nimewakataza msiguse. Adamu akataka kumlaumu mwanamke, mwanamke akataka kulaumu Ibilisi, akamwambia stopini hapo hapo. Kwa hiyo mmejiona mmekuwa uchi, si ndio? Kwa hiyo Mungu akafanya anatengenezea majani, akawafunza gisi watakavyojivika sasa. Na baada ya hapo akapita na washusha Mungu akawatoa katika rehema zake. Hapo awalu katika Edeni, Adam na Hawa katika bustani alikuwa amewapatia tous les bonheurs inexplicables, alikuwa aliwapatia raha Starehe zote ambazo hazina mfano, hakuna, hauwezi ukaziexplique, hauwezi ukazieleza zieleweke, ijulikane tu kwamba ilikuwa ni le bonheur inexplicable. Walikuwa wameishi katika starehe, raha, hakuna kuchoka, hakuna nini. Habari za wanaume kuchoka, kula wamechoka na jasho zikaanzia hapo. Habari ya wanawake kuzaa kwa uchungu zikaanzia hapo, na kuwa na tamaa kwa wanaume zao zikaanzia hapo. Mungu akawafukuza. Mmemsikiliza Ibilisi, mkaacha ale na nyie duniani. Mungu akafukuza shenzi huko, Adam na Hawa shenzi anawafukuza, wanashuka katika ardhi, na katika kuwakomesha wasijione wamebakia ni mke na mume, wabaki pamoja. Mungu akawapa punition, akawapa ingine adhabu, mmoja akamtupa mashariki, mwingine akamtupa magharibi. Riwaya inakuja kwamba Adamu Mungu alimshushia sehemu inaitwa Sri Lanka, alafu yeye Hawa ambaye mwingine humuita Eva akashushwa sehemu inaitwa Jeddah. Jifikiri umbali, Jeddah inapatikana Saudi Arabia, inapatikana Saudi Arabia, ni mwingine mji. Alafu Sri Lanka ni mbali mbali. Kipindi hicho hakuna mvio, hakuna ndege, hakuna baisikeli, hakuna meli, hakuna kitu gani, watatafutanaga aje? Miaka mingi, miaka tunakwenda haraka haraka, ni vitu vilipitikana kwa miaka iliyopita mingi sana. Wakaishi, mmoja anajifikiri maskini mume wangu nitamtoaga wapi? Mwingine anajifikiri mke wangu nitamtoaga wapi? Tumemkosea Mungu, tutafanya aje tu katika rehema zake? Haiwezekani. Yeye Ibilisi alikuwa na uwezo na mpaka leo ana uwezo wa kuruka, wa kwenda huku na huku, anakuwa anampitia Hawa, anamwambia la, umemkosea Mungu kweli, hiyo dhambi ulifanya ikutafune wewe na kizazi chako, mimi sikufanyaga dhambi kama hiyo. Anaruka tena siku nyingine anaenda kwa Adamu, ewe Adamu ulipumbazika aje wewe, si nikwambiaga wewe hauwezi ukanishinda hata siku moja. Adamu roho inamuuma, hana la kufanya wala hajui. Yeye Hawa roho inamuuma, hana la kufanya wala hajui. Hapo katika pita pita, jamani, inakuwa miaka mingi hiyo, miaka imepita 100, miaka 200 inapita. Mwenyezi Mungu anasema miaka, alafu tujue ya kwamba siku moja kwa Allah ni sawasawa na miaka 1000 kwetu. Siku moja kwa Allah ni sawa sana miaka kwetu, miaka 1000 kwetu. Sasa imepita miaka na miaka, Adam na Hawa hawaonani, lakini wanapita pita tu mpaka wakahewaga. Mungu ndo anajua hatima yetu. Baada ya miaka mingi, takriban hata zaidi ya miaka 1000, katika pita pita, basi ndipo mmoja akaja akamuona mwenzake. Walikutania mji mtukufu wa Maka. Ndipo Adam na Hawa walipokutania, ils se sont retrouvés sur le plus haut montagne appelée Arafat. Baada ya zaidi après 1000 ans, baada ya miaka 1000, kwanza ni miaka 1000 na zaidi, Adam na Hawa hawajuani, kila mmoja hajui mwenzake ameanguka. Jifikiri Sri Lanka, mwingine Jeddah, alafu hakuna mawasiliano, hakuna telefoni, hakuna nini, hakuna kalamu, hakuna kuandika, walishaga heba tu hivyo, wanasubiri tu hukumu ya nani? Ya Mungu. Baada ya zaidi ya miaka 1000 ndipo wakaja kukutana katika mlima mrefu mkubwa mrefu sana ambao unaitwa Arafa. Mpaka leo mlima unaitwa Arafa, unapatikana mjini wapi? Maka, Saudi Arabia, katika nchi inaitwa Saudi Arabia. Walivyoonana sasa miaka zaidi ya 1000, mmoja anamwangalia mwenzake, usi ule nilikuwa naishi naye, ule si mume wangu, ule si mke wangu. Wakafikiri eti wakingaliki mke na mume, kama walivyo watu wa leo, wameachana kwa maneno machafu, wameshamkosea Mungu, eti wanarudi tena, wanarudishana hivi hivi tu, lazima watafanya tena ndoa. Sasa Adam na Hawa, Adam na Hawa walivyokuwa katika hizi harakati, walivyoonana, kila mmoja anamfuata mwenzake, anamwona huyu ni yeye kabisa, anamfuata mwenzake kama vile ukimuona mtu mwenzako baada ya miaka mingi amuonani, unakwenda kumpa yambi fafaarafao fataarafa, wakajuana tena, akajua huyu ni yule nilikuwa naishi naye katika bustani ya Edeni. Wakaenda kupeana yambi, wanataka wawe tena mke na mume. Mungu hapo akamtuma tena Jibrail, akaja akawaziwia, akawaambia nyie mmeshaga mkosea Mungu, hamko tena mke na mume, anzeni mfanye toba, anzeni muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Na wao hawajui na kile Ile elimu aliyokuwa nayo mbele ya malaika ilikuwa Mwenyezi Mungu anasema waallama Adama, mtu kamfundisha Adam. Sasa Adam Mungu ashamfunza na atamfundisha tena. Mungu alimtuma Jibraili, nenda wafundishe waja wangu, sio wao walidanganya. Jibraili akawafunza ni maneno gani wanapaswa kufanya nini kusema. Ndipo wakasema kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, rabbana innana dhalamna anfusana. Ikumbukwe hata watu wanavyokwenda katika mlima Arafa, wanavyokutana huinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na Mwenyezi Mungu usikia watu wanakuambia eti Mungu anapokeaga dua sana watu wakienda kutubia pale. Ni kweli Adam na Hawa walivyokutana fataarafa, wakajuana tena baada ya kuwa Jibril shawafundisha ya kufanya, waliinua mikono wakasema rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Adam na Hawa wanasema ewe Mola wetu Mwenyezi Mungu, kwa hakika sisi innana dhalamna anfusana, sisi tulidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, Allah usipotusamehe na kuturehemu tutakuwa miongoni mwa waliokhasirika, tutakuwa miongoni mwa waliopotea. Mungu tusamehe, tunaomba. Unaona Mwenyezi Mungu anasema, wakaendelea kusema rabbana innana amanna, Mola wetu tumekuamini sisi, faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, Allah tusamehe madhambi yetu na utukinge na huyo moto wa jahanamu. Kwa sababu Allah yeye moja miongoni mwa sifa yake ni at-tawwab, mwenye kupokea dua za waja wake. Basi akapokea dua, akapokea toba yao, akawasamehe na akawaingiza tena katika rehma zake. Alafu kwa amri ya Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia Jibraili awaungishe, ndipo Jibrail akawaungisha tena ndoa baada ya wao kujuana katika mlima wa Arafa, akawaungisha ndoa, wakawa mke na mume, wakarudi katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana watu wengi, watu wote dunia nzima, unapotaka kufanya mambo yako toba, unataka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, unataka kuomba mambo yako yaende uzuri ya halali, ukifika pale utaomba dua yako itakubalia. Ndio sehemu Adam na Hawa walifanyia toba, walikutania pale baada ya zaidi ya miaka mingi. Na nyinyi watu kutoka mashariki, watu kutoka magharibi, kusini, kaskazini, nyote mnakuja kujuania pale mlikuwa mjuani, kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.